Dakta mtazamaji popote ulipo, imetimu thenashara saa za Afrika Mashariki. Ni siku ya kufungua vifurushi vya zawadi za Krismasi, ukipenda Boxing Day, na wala si siku ya ndondi kama wengine wanavyotafsiri kule mitaani. Na kupa mwaliko kwenye jukwaa la KTN. Mie ni Lofty Matambo. Kwanza tupate vidokezo. Kizaazaa Vihiga, huku waziri wa maji Eugene Wamalwa akifurushwa kutoka kwenye sherehe za Wamaragoli.
We signed that will be taken to any part of the Republic of Kenya by the TSC where they deem it's fit for us.
Mzozo wa kithiri miongoni mwa wadau wa elimu kuhusu uhamisho wa walimu wakuu nchini. Na leo kwenye suala nyeti tunaangazia moyo wa utoaji na juhudi zinazofanywa na Wakenya. Na mtazamaji, karibu tena kwenye jukwaa la KTN, na kama ulivyoona kwenye vidokezo, leo tunajadili moyo wa utoaji, juhudi za Wakenya kusaidia. Je, wakfu, mipango na nyenzo zote za Wakenya ambao wanasaidiana huwa wanaongozwa na kusukumwa na nini? Hii leo studioni nitakuwa na Sam Omol ambaye anatoka kwa wakfu, shirika mpango mzima wa Mng'aro Mtaani, atakuwa ananisaidia kujadili hili pamoja naye Joseph Njoroge ambaye ni kijana wa mtaani kutoka Githurai 44, yuko hapa, atatuelezea misaada inawafikia, ikiwafikia ni kwa nia gani. Lakini kwanza tuangazie taarifa kuu zilizogonga vichwa vya habari siku ya leo. Fedheha zilimwandama waziri wa maji Eugene Wamalwa huko Vihiga hii leo baada ya kundi la vijana kumzuia kuingia katika ukumbi kulikokuwa kukifanyika sherehe za tamaduni za Wamaragoli. Wamalwa hakuwa na budi kuondoka angalau kuepuka ghadhabu ya vijana hao waliosema eneo hilo ni ngome ya NASA. Ilimlazimu kiongozi wa NASA aliyekuwepo Musalia Mudavadi kuingilia kati na kumwondoa waziri Wamalwa kutoka kwenye ukumbi huo. Hata hivyo, akizungumza awali, Mudavadi alisisitiza kuwa azma ya NASA ni kupigania haki kuu katika uongozi. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli pia aliendeleza wito wa mazungumzo kufanyika kati ya Jubilee na NASA. Chama cha walimu wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA sasa kinaunga mkono uhamisho wa walimu wakuu unaoendelezwa na serikali. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Shem Ndolo akizungumza huko Kisumu amesema kuwa hakuna dhamira mbaya iliyopo kwenye mpango huo. Hebu tumsikize.
It is not an issue that we never knew. It is something that has been with us. And now that they have started the few number that we advised, we hope heads will take it kindly, because when we were employed, we signed that will be taken to any part of the Republic of Kenya by the TSC where they deem it's fit for us. So there is nothing sinister in this. One thing that we can say, teaching had been localized, whereby a teacher teaches in his own home area or his own village.
TSC realized that it could not bring impact, and above all, it was not bringing national unity. And teachers were not being considered as workers in the Republic of Kenya. Some of the places where we work were being called by the name of our mothers and fathers just because we are too local. So it was better for us to earmark to be going to other places where we could have that glory that teachers used to have in the past.
Kwingineko, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imesema kuwa itaanza kuwachunguza maafisa wa serikali za kaunti kama njia moja ya kupunguza visa vya ufisadi. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Sofia Lepuchirit akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta amesema kuwa baadhi ya maafisa wa kaunti wametajirika katika muda mfupi mno na kutilia shaka ni wapi wanakotoa hela zao. Alikuwa akizungumza ama akizindua ripoti ya kuangazia hali ya ufisadi ambayo itasaidia serikali za kaunti kujua na kuzuia visa vya ufisadi. Gavana Granton Samboja pia alikuwepo.
Tuangamize ufisadi. Thank you very much.
To the improvement of structures in this place. We thank you.
In 2013, as a county, we were able to collect around 170. Just mark that point. That Taveta alone, 2020, 2012 will do 170 plus. But then devolution comes and then the whole county does 170.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo kutoka Taita Taveta, nitachukua pumziko fupi tu kidogo hapa kwenye jukwaa la KTN, lakini usiondoke, maana tukirudi ni suala nyeti. Kumbuka tunaangazia moyo wa utoaji nchini Kenya. Usiende mbali.